Unabii nikaufuta. Akasema unaitwa maana sasa, nikamwambia ni wajua Tanga wala hauna nini. Nionyeshe maskini asiye tanga tanga. Hello? Nioleze anayeamka saa 12 kwenda kungoja jirani ya kiberi. Leo maskini ni mbaya. Hata ukilaki mfukoni unanunua moja na moja kitunguu kimoja. Yaani kama vile unakufa leo. Unakuwa kama ule mama mjane wa kula nife. Yaani unakuta kama vile vikuni kuni. Eti mtu unaenda kununua kiberiti. Unafahamu kiberiti 10 vinauzwa 500, sehemu nyingine 700. Unaenda na buku alafu unasema nipe kimoja tu, urudishiwe 900. Alafu kile kimoja sasa asubuhi watoto wanaenda shule unakitafuta ukioni. Mimi nawaambiaga watu nunua viberiti vingi alafu sambaza kingine huku kingine huku kingine huku paka unaviona kwa bahati mbaya. Kama hiki sijakiona ukigeuka sasa una kamoja. Msichana wa kazi amekidumbukiza kwenye maji usiku kwa bahati mbaya. Na unataka na mume wako anataka kusafiri saa 11 na anakunywa dawa, hawezi kusafiri bila kunywa chai. Mtavurugana asubuhi. Sema shetani ashindwe. Unajua, nimalizie na ushuhuda. Ukienda nchi, Mungu amenipa neema, nimewahi kwenda Marekani, South Korea na nini. Unapokaa na zile familia, unakuta ni familia kawaida kabisa, wana gari ya zamani na nini, lakini vyakula vilivyo ndani mpaka unajiuliza hivi vitu watakula lini? Alafu eti mkienda mjini wananunua vyakula vingine, hawanunui kwa sababu vimeisha. Yaani ukifungua freezer unachagua uwe ice cream gani. Yaani kama wewe ni mroho unapenda ice cream utakula asubuhi, utatoka huko kwali. Vitu kamfuni ka vitunguu. Si kwa sababu ni matajiri, lakini kwa sababu hakuna umaskini ndani yao. Hiyo roho ing'oke leo kwa jina la Yesu. Uko tayari kuiharibu? Uko tayari kuiharibu? Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Sema kwa jina la Yesu. Hii adhabu ya umaskini, hii adhabu iliyoko kwenye uchumi wangu niliyoisababisha au iliyosababishwa na wazazi wangu na mababu zangu na mabibi zangu, kwa jina la Yesu, hii adhabu imefika mwisho kwa jina la Yesu. Unapotamka ulimwengu wa roho unaelewa. Si unajua hivi vitu vimefanyika viko kwenye ulimwengu wa roho, eh? Uhalali wao ni kwenye ulimwengu wa roho, sio? Na ulimwengu wa roho, moja ya kitu inakonka ulimwengu wa roho ni maneno. Sawa sawa, eh? Sawa sawa, eh? Mimi ninachotamani, mimi na wewe tunyanyuke mwaka huu. Inawezekana. Unajua wakati mwingine najiuliza hivi mbovu namna gani? Mbovu walevi wanapata kabisa. Sasa mimi na shida gani? Hivi mimi nikipata hela kuna mjane atalia tena. Maana kuna mtoto wake atasoma, si ndio? Kuna mjane hata bati. Mmoja atatembea kwa miguu ama namna gani? Si ndio jamani? Huku sijui mchungaji watoto hawana karo. Jamani, hiyo sio kazi ya Mungu. Kwa nini Mungu anipi pesa? Ananichukia. Sema shughulika na hivyo vitu. Kwa lazima nione kwamba Mungu ananionyesha kitu cha kushughulikia leo. Bwana asifiwe. Kaini, Esau asingeshughulikia, angekuwa maskini tu. Sema kwa jina la Yesu. Hii adhabu ya umaskini, hii adhabu iliyo kwenye uchumi wangu iliyosababishwa na mababu, kwa jina la Yesu ninavunja hii adhabu, ninavunja hii adhabu kwa jina la Yesu. Kila adhabu iliyoenda kwenye ardhi ikaifunga ardhi, ikaifanya ardhi yangu kuwa chuma, kwa jina la Yesu, hiyo adhabu, hiyo laana inavunjika kwa jina la Yesu, inavunjika kwa jina la Yesu. Uwe serious, eh? Kwa sababu kuna kitu tutafanya hapa kwa damu ya Yesu, na mimi naamini nitatoka Na mtu mwingine anataka kutoka atatoka. Anasema ardhi haitakupa mazao. Hiyo ni lugha ya kawaida kabisa. Unaweza kusema mimi sio mkulima, biashara haitakupa. Utafanya nisipate faida kwenye uchumi wangu kwa jina la Yesu. Ninang'oa, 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 ninang'oa kwa jina la Yesu. Kila alama iliyopo kwenye ulimwengu wa roho inayonitambulisha kama Kaini, inayonitambulisha kama Adamu, kwamba sitapata faida kwenye uchumi, kwenye ardhi, kwa jina la Yesu nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nang'oa, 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 ng'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa, nang'oa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni kwangu, iwe ni kwa uzao wangu. Nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu. Kila mishale, kila laana, kila matamko, kila laana iliyogusa uchumi wangu kwa jina la Yesu, nang'oa, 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 nang'oa. Nang'oa, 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 oh, nang'oa, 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 ng'oa, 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 usiache, usiache, ng'oa. Mahali popote unaponifuatilia, ng'oa, ng'oa, ng'oa. Kila pando ambalo alipanda baba yako wa mbinguni litang'olewa. Laana iliyopandwa kwenye uchumi wako kupitia mababu na mababu, ng'oa kwa jina la Yesu. Ile inayosema utalima lakini hautapata mazao, ng'oa kwa jina la Yesu, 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 ng'oa kwa jina la Yesu. Nang'oa, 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 nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu. Kila mapando, kila laana ya umaskini kwenye DNA zangu, nang'oa kwa jina la Yesu, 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 nang'oa kwa jina la Yesu. Rakasatarabaseke, rekosatarabaseke, rikasatarabasika, rakabasindarabasika, rakosatarabaseke. Nang'oa kwa jina la Yesu, nang'oa kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu sema amen. Sikiliza, ule mstari wa 12 anasema utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake. Tena, tena. Manake nyuma ilikuwa inampa utajiri, sasa haitakupa. Manake ardhi ilipewa utambulisho kuhusu huyu mtu na uzao wake. Sema kwa jina la Yesu, kila utambulisho ambao ardhi ilipewa, ambao ilipewa kuhusu mimi kwamba sitafanikiwa, nafuta utambulisho kwa damu ya Yesu. Tangaza kuifuta, tangaza kufuta.
Tangaza kufuta huo utambulisho, tangaza kufuta, nafuta utambulisho, kila utambulisho unaosema ardhi haitanizalia faida, ardhi haitanipa mazao, ardhi haitanipa mazao. Utambulisho uliowekwa na waganga, utambulisho uliowekwa na wachawi, utambulisho uliowekwa na ukoo wangu, nafuta huo utambulisho kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta huo utambulisho, nafuta huo utambulisho kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Nafuta kila aina ya utambulisho unayemsoma kwenye DNA za Manase kwamba hatafanikiwa, akilima hatafanikiwa, akifanya biashara hatafanikiwa. Nafuta huo utambulisho unayesema sitafanikiwa kwenye huduma, sitafanikiwa kwenye maisha. Nafuta huo utambulisho kwa damu ya Yesu Kristo. Mbingu na nchi vimekuwa mashahidi kwamba nafuta, kwamba nafuta, kwamba nafuta kwa damu ya Yesu, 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 nafuta. Thank you, Jesus. Reko sataraba. Katika jina la Yesu sema amen. Mashahidi wa ulimwengu wa roho ambao Mungu amewaseti, moja ya mashahidi huwa ni mbingu na nchi. Anasema leo nimeweka mbingu na nchi kuwa mashahidi. Kwa hiyo law ikitamkwa kwenye ulimwengu wa roho, mbingu na nchi huwa vina enforce, ni kama polisi wanahakikisha inatokea. Sema kwa jina la Yesu, kila taarifa za mimi kushindwa, kila taarifa zinazodai kwamba sitakuwa tajiri, ambazo mbingu na nchi zimekuwa mashahidi, leo nasimama kwa mamlaka ya jina la Yesu. Futa huo ushahidi kwa damu ya Yesu. Nafuta hizo taarifa, anza kufuta hizo taarifa kwa damu ya Yesu. Mbingu usiwe na huo ushahidi, ardhi usiwe na huo ushahidi. Nafuta hizo taarifa kwa damu ya Yesu, kwangu na uzao wangu. Nafuta hizo taarifa, taarifa ambazo mbingu na ardhi vimekuwa mashahidi kwamba Manase hatafanikiwa na uzao wake. Nafuta hizo taarifa kwa damu ya Yesu. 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 Nafuta hizo taarifa. Karabaseterabasika rikazatarabasika. Katika jina la Yesu sema amen. Anasema utakapoilima ardhi haitakupa tena mazao yake.